Na wababa mlioko hapa, hakikisha unampenda mke wako kwa 100%. Mungu asaidie sana. Hebu toa ile asilimia ya Mungu tu iweke pembeni hapo. Lakini zile asilimia zinazomstahili mwanamke umpe hizo, kwa sababu usipomtendea hayo, kwenye Petro anasema kaeni na wake zenu kwa akili ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Tunaona mheshimiwa anangurumisha hapa, kuna mambo mazuri anafanya kule nyumbani kwake. Unajua, asingekuwa na ujasiri wa kufoka hapa kama nyumbani angekuwa atendi sawa. Mungu asaidie sana, angeona aibu. Kwa hiyo hebu hakikisha ukitaka Mungu akusikilize, maana Mungu ni wa kanuni. Hakikisha unatenda sawa sawa. Itendee mema familia yako, mtendee mema huyo mke wako. Mungu asaidie sana. Haleluya. Mama uliyeko hapa, Mungu ametuagiza kwa habari ya utii, na leo naenda kusajili ndoa mahali baada ya dakika chache tu. Hakikisha unakuwa mtii, hata kama huyo baba unaona kama haeleweki eleweki, hata kama hana pesa wewe una pesa, ni za kwenu. Hebu mtendee vizuri. Yale maneno ya ajabu ajabu ya kumuonyesha yeye sio bora, aise, wewe ndio unatakiwa umuonyeshe mke wako ni bora, sio mtu mwingine bwana. Unatakiwa umuinue viwango vyake, umuonyeshe ubora wake, maana kama Mungu anamuona yeye ni bora, wewe ni nani? Haleluya. Wewe ni nani? Kama Mungu amemuona wa thamani akamchagua, alafu baada ya kumchagua akaja kwenye ufalme wake akamchagua tena akakuunganisha na yeye, wewe huwezi kuona ni kitu cha maana sana umepata. Lazima uonyeshe. Na wewe binti uliyechaguliwa, lazima uonyeshe heshima kwa huyo Mungu. Tii. Haleluya. Haleluya. Hebu tii tu, hata kwa yale mambo yanaonekana kama manyonge. Umepata noti. Kuna watu wanawake, ndio maana nimegundua kitu kimoja. Kuna mama wakipata hela kidogo, pembe zinaota. Kama unataka kumuona Mungu, kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, kuwa heshimu, hebu mtii tu. Haleluya. Kwa hiyo uwe mwaminifu kwenye ndoa yako, kuhakikisha unampenda, na mama hakikisha anatii. Haleluya. Mimi ni mtu na mtine mtu gani ili sijui lilevi. Nataka nikuambie, kwa kuwa wewe sasa ni nuru ya mkini, wewe umekutana na Yesu ukiwa hamjaokoka, umeoana ukaokoka ukiwa huko. Kwa kuwa umepata nuru, anza kuonyesha watu wa mbinguni wanaishije. Haleluya. Onyesheni watu wa mbinguni wanaishije jamani. Lakini tukianza kuishi mbingu ni huku kanisani, lakini kule nyumbani hatuishi mbingu, tunashangaza. Mungu asaidie sana. Mahali watu wanakotaka kuiona ndoa bora, waikimbilie ndoa ya Elikana siku moja aseme, kwa kweli jinsi ambavyo naona hawa jamaa wanavyoishi, mimi nataka kama hii. Hebu Bwana Elikana nipeleke kanisani kwenu. Mungu asaidie sana. Aone kitu fulani, akutane na ladha fulani. Haleluya. Na mama Elikana siku mzee anakuja akutane na kitu kizuri, akutane na maneno mazuri ya baraka, hata kama siku hiyo hana kitu. Mungu asaidie sana. Akikutana na hiyo, waliokuzunguka watasema eti yuko wapi huyo Mungu wenu, yuko wapi? Watasema tuonyesheni kwa huyo Mungu mnayemwamini, tuonyesheni kwa huyu Mungu. Haleluya. Vijana mlioko hapa hamjasikia ushuhuda wa James? Wangapi wametamani na mimi ningepata mke kama namna hiyo? Si unyoshe mkono kama uko hapa, hujaoa. Unasema kwa kweli, na mimi ningepata mtu kama huyo, ningefurahi. Jamani, hamna vijana kanisa hili? Wamenyosha. Mheshimiwa pale amesema hata angetamani angepata kama huyo. Sasa muulize jamaa alikwendaje sasa na yeye. Sugua goti mheshimiwa. Kuwa Mwaminifu kwa Mungu ili na yeye adhihirishe uaminifu wake kwako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie kanisa la Bwana.